Info Channel. Subscribe now.
Tuongea na mhadhiri kutoka DUCE, Ruben Ndimbo, na wewe ndio ulikuwa MC hapa kwenye tukio hili hapa. Ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu, tukio hili mapokeo yalikuwaje?
Mapokeo mwaka huu yamekuwa ni mazuri zaidi kwa sababu kama ulimsikia mkurugenzi wa Global Education Link Bwana Abdul Malik alisema kikubwa ilikuwa lengo la kutoa hizi tuzo ni kutengeneza ushindani kati ya shule na shule. Kwa hiyo unakuta kuna shule ambazo mwaka jana walivyoona wenzao wamefanya hivi, wamekuwa na mwamko, wanafunzi wamekuwa na mwamko, wazazi wamekuwa na mwamko. Kwa hiyo unakuta mapokeo ya mwaka jana yako tofauti na mwaka huu, ambapo sasa hivi at least shamra shamra zimeongezeka na ile hamu ya watu kuona nani mwaka huu amepokea tuzo imeongezeka pia. Yeah.
Of course, ni tuzo nzuri sana, watu wamesifu sana hiki ambacho kimefanyika kwa wanafunzi na walimu vile vile kukumbukwa. Lakini kuna swali ambalo linaulizwa, wale wasimamizi ilikuwa ni kigezo gani? Na walikuwa wamesimamia mtihani wa siku hizo mbili tatu tu, ama ni wasimamizi wa miaka mingi wa mitihani nao pia wamepata tuzo?
Nikisema ni vigezo gani siwezi nikaviainisha hilo, nafikiri watu wa NECTA wanaweza wakalizungumzia vizuri zaidi, lakini ninachofahamu ni kwamba kazi yoyote huwa ina vigezo na masharti. Kwa hiyo kama wao walifuatilia vile vigezo na masharti vizuri sana, kwa hiyo kuna uwezekano wa kujua huyu nani amefanya vizuri zaidi kuliko mwingine. Lakini hawa ni wale ambao wamefanya vizuri katika mtihani wa mwaka 2019 wa kidato cha 4 na mwaka 2020 wa kidato cha 6.
Wa mgeni rasmi hapa Waziri Jafo, mwanzilishi wa tuzo hizi, alitoa wazo ikiwezekana walimu hata wapewe tuzo kubwa zaidi, yani heshima kubwa, nyumba hivi, inaleta hamasa hilo nalo.
Sana sana. Ya, unajua walimu hata wenyewe pale wamezungumza, kama ulimsikiza yule mkuu wa shule wa Dareda alisema wakati mwingine sio pesa, ile appreciation tu kwamba bwana tumekuona na umefanya kitu kizuri inatosha. Lakini sasa unapoona kuna kitu ambacho wewe unavutika kuona kabisa mwanzo tulikuwa hatufanyi vizuri. Kwa mfano shule za serikali zilikuwa hazionekani kabisa kwenye ile top 10. Lakini sasa hivi ukiangalia kwenye matokeo ya form 6 kuna shule za serikali 8, 2 tu ndio za private. Kwa hiyo utaona hata kile ambacho walikuwa wanakifanya unajua kabisa watu tunawasaidia hiki, tunawasaidia kile, na kuna kazi wanaifanya. Jafo alisema miaka mitatu minne iliyopita akasema mwaka 2019 tutaanza kuona matunda ya hiki tunachokifanya sasa. Kwa hiyo ukiona kazi kubwa inayofanywa na serikali ya kuweza kuboresha miundombinu, na hii sasa hii ni ile kwenye psychology sisi walimu tunaita extrinsic motivation. Yaani motivation inatoka nje sasa. Kwamba kuna mtu ameona unachokifanya vizuri, sio tu anakuambia kwa maneno, lakini angalau anakupa cheti cha appreciation, kwa mfano hapa kuna watu wamesafiri, wametoka huko, wameletwa kwenye ukumbi mzuri, lakini cha maana sana zile tuzo ambazo inakuwa ni alama. Kwa ile inaleta hamasa. Sasa inapofikia wakati wanatoa nani kubwa zaidi, ikiwemo kama Jafo amesema inawezekana hata tukajengea hata nyumba ya vyumba viwili, kwamba bwana kwa hiki ulichokifanya hebu kaa hapa. Ile itaongeza sana hamasa kwa wale ambao hawajazipata.
Wageni walikuwa wengi sana hapa, waalikwa wakuu wa wilaya wa Dar es Salaam kadhaa hapa, lakini tulimwona mkuu wa wilaya wa Kisarawe Jokate Mwegelo, na wakati pale moja kati ya wazifu wako ulikuwa unataja, ulisema alikuwa mwanafunzi wangu, ulimfundisha kwenye ngazi gani ya elimu?
Jokate Mwegelo nimemfundisha O level, alikuwa anasoma shule inaitwa St. Anthony's Mbagala pale, shule ya kanisa la Katoliki. Kwa hiyo yeye wakati huo mimi nilikuwa mwalimu wake wa Kiingereza na yeye akiwa anasoma form 1 na form 2, of course baada ya form 2 pale wakati anaingia form 3 mimi nikahama, nikaacha pale nikawa nimeenda kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wakati huo nilikuwa nafundisha pale nilikuwa ni mwalimu wa diploma. Kwa hiyo nikaenda kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam baadaye. Kwa hiyo nimemfundisha akiwa form 1 na form 2 akiwa ni mmoja wa wanafunzi wetu wazuri sana, na kidoti chake hapa wakati wote anatabasamu, lakini amekuwa mzuri sana Jokate kwenye darasani na kwenye uongozi. Pale alikuwa ni makamu ni dada mkuu msaidizi kabla hajaondoka kwenda kusoma high school. Kwa hiyo amekuwepo kwenye uongozi, amekuwepo darasani, na pia mimi nilikuwa mmoja wa walezi wa English Club pale shule.
Ni matunda ya kwako hiki Kiingereza chake tunachokisikia
Part of it yes, kwa sababu of course kihistoria Jokate amezaliwa Marekani, ameishi na wazazi wake waliishi Marekani kabla ya kuja huku, lakini Kiingereza anachokizungumza mimi nimechangia kwenye kuzungumza kwake Kiingereza darasani pamoja na
na hiki kinachotokea maisha yake sasa hivi kwako si la kushangaza sana pengine.
yeah, kiukweli sio jambo la kushangaza. Amekuwa ni mpiganaji sana toka alivyokuwa mdogo na mpaka alivyokuwa shule kipindi hicho form 1 form 2, unamuona ukimpa kitu afanya anakifanya kwa passion, anataka kionekane kwamba amekifanya.
Umeona? Kwa hiyo aliaminika mpaka apewa nafasi ya moja ya nafasi za juu za uongozi wa wanafunzi shuleni. Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho, yani kwangu mimi sio kitu cha kushangaza, ingawa cha kushangaza tu ni kwamba ameteuliwa akiwa bado mdogo sana. Hicho kusema kweli nafikiri wengi kimetushangaza, lakini kwamba siku moja angeweza kushika nafasi katika hii nchi, that was very obvious. Ila tu cha kushangaza ni kwamba ameanza mapema yani.
Ni mwalimu bado, pamoja kuwa ni mhadhiri, lakini vipi bado ni mwalimu. Neno moja kwa wanafunzi ambao sasa hivi wanaanza darasa la kwanza, lakini anaanza form 1, mwingine yupo form 6 sasa hivi na yupo chuo mwaka wa kwanza.
Kikubwa tu wajue kwamba hakuna mwanafunzi ambaye amezaliwa hana akili. Wanafunzi wote wana akili, tunachotofautiana ni juhudi tu kutoka kwa mwanafunzi mmoja kwenda mwingine. Usitosheke, mwanafunzi asitosheke na kile anachofundishwa darasani. Awe ana morali wa kurudia anachofundishwa, ya kujifunza kutoka kwa wengine wanaoweza, kuuliza maswali na kuwauliza walimu. Asiwe mtu ambaye anaona alichokipata tu kinamtosha. Hizi tuzo ni za kila mtu, hakuna watu special. Tumeona watoto kutoka kwenye shule za kata Simiyu huko katikati Dar es Salaam hapo, umeona zilikuwa zinachomoka moja moja tu, wala sio nyingi za kusema kwamba kwa sababu wanaishi mjini. Kwa kila mtu anaweza kuzipata. Kikubwa ni kupigana na kutokukata tamaa.
Shukrani sana Mwalimu Robert.
Eh bana, asante sana. Thank you.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.